Tuachana hayo ya eCitizen, tuangazie taarifa nyingine ambapo mwenyekiti wa shirika la kudhibiti matumizi ya tobako nchini Joel Gitali ameitaka Wizara ya Afya nchini kujumuisha magonjwa sugu kwenye mpango mpya wa bima ya afya ya SHIF. Mwenyekiti huyo ambaye amekuwa mstari wa mbele kupinga matumizi ya bidhaa za tobako, sasa wanaitaka Wizara ya Afya nchini inayofanya mabadiliko kwa huduma za afya kutilia maanani matibabu ya ugonjwa kama vile saratani ambao umekuwa changamoto kwa Wakenya wengi na kuwawezesha kulipia huduma hizo kupitia bima mpya ya afya.
Hatuoni jinsi mabadiliko haya yanavyoshughulikia haswa swala la saratani, na hili ni jambo ambalo linatusumbua katika nchi yetu, ya kwamba janga la saratani limekuwa ni tatizo sugu katika nchi yetu. Hili ni tatizo ambalo lazima serikali iliangalie kabisa, na ni vyema kukinga kuliko kuponya vile tunavyosema, na saratani ni mojawapo wa yale magonjwa ambayo kwa hakika yanaweza kuzuilika, lakini yakikupata shida inakuwa ni kubwa zaidi. Tunagharamika sana katika kushughulikia tatizo la saratani. Kwa hivyo ni bora kukinga kuliko kushughulika na mambo ya uponyaji. Na mojawapo wa mambo ambayo tunastahili kufanya ni kuzuia vile vitu ambavyo vinasababisha saratani. Mojawapo ni hili swala la tumbaku. Tumbaku ni kitu ambacho kinatusumbua, ndiposa dunia nzima inashughulika katika kudhibiti tumbaku ili kuzuia saratani ambayo inawamaliza watu duniani. Na kwa hivyo nchi yetu lazima tuwe mstari wa mbele tunapoongea juu ya universal health coverage, afya kwa wote. Hatuwezi kuongea na huku tunaacha bidhaa ambazo zinaleta matatizo kuendelea kuingizwa nchini, kuendelea kuuziwa hata watoto kiholela holela pasipo kudhibiti bidhaa hizi. Na tumeona makampuni ya tumbako yakijaribu sana kuuza bidhaa zao kama vile nicotine pouches. Kwa mfano, kuna Velo katika soko, kuna bidhaa kama e-cigarettes, bidhaa ambazo sasa zinaibuka ni bidhaa ambazo ni hatari, lakini zinatajwa kuwa bidhaa salama.
Rais amesema NHIF imepunguzwa kutoka 500 hadi 300. Mimi waziri wenyu nataka kuwakonfamia, si siku ingine, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 mnaanza kulipa shilingi 300. Kabuma homa hofi wane. Jambo la tatu, rais ameonyesha wale watu wetu CHPs. Umewaona? Na gavana amesema ile kits tulitumana aliwapatia. Tukaleta simu mpya amewapatia. Sasa rais, kuanzia hii Januari ile pesa yao ambao uliwaagiza kila mtu stipend, tunaanza kuanza kulipa mwisho wa hii mwezi. Rais, hawa watu vile unaona hivi ni vile tu hawezi ongea wote.